Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, leo nitatoa faida moja ya kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, hatuwezi kufaulu pasi na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Swala yenyewe pasi na kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam haiwezi kukamilika. Vipengele vyote katika swala, kumhimidi Mungu, kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio sana, na mwenye kuiacha ile sehemu ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani swala yake itakuwa na mapungufu mengi sana, kwa sababu hajamswalia Mtume. Jamani, swala za Mtume zipo hizi, mimi nitazitaja baadhi ya tatu ambazo kwamba zenye uwezo mkubwa sana. Kwanza, swala ya Mtume ya kwanza ni swalatu nar. Mwenye kuisoma swalatu nar mara 1440 kila siku utaona riziki zako zinafunguliwa, riziki zinafunguliwa na kila jambo utakalokusudia lazima litapatikana biidhnillah. Ndugu zangu Waislamu, jitahidi sana kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anaojifanya mwenye vifungo, mwenye matatizo, mwenye shida, sijui apendwi na watu, sijui hivi, kila jambo ambalo kwamba unaona ni gumu kiupande wako, soma swala hii ya Mtume, swalatu nar. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa husnul khawatimi wa yustasqa al-ghamam biwajhihi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Mwenye kuisoma swala ya Mtume hii, Mungu anampa kila anachokitaka. Unaweza ukaisoma kwa siku mara 1440 kwa nusu yake, unasema nusu yake au robo yake mara 313, au ukamilifu wake ni 3313. Isome hii swala ya Mtume. Kwanza ukianza tu kuisoma, ukifikisha mara 100 utaona kama kuna nuksi, utaona umu unaanza kubadilika. Kama kuna nuksi zozote, utaona kuna vitu kama vinakutembelea, basi vile vitu vifanye hivi, vitoe hivi, utaona maajabu mpaka unamaliza swala hizi 1000. Utaona uso ukitoka nje, mtu atakwambia uso wako unawaka, uso wako unawaka. Basi swala hizi zinamtoharisha mtu na kila jambo. Soma swala ya Mtume sana. Sasa hivi usikimbilie kwa waganga wa kienyeji, usikimbilie kwa waongo. Watu sasa hivi wengi ni matapeli. Soma swala hii utakumbuka. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hii ni Darul Mustafa Kariakoo Online TV.